Tumekubaliana? Na ndio sababu hiyo huyu mrembo wenu Martha Wangari amesema leo tufike hapa Kongasis. Niko na maneno machache ambayo ningependa kusema. Kwanza ni hii barabara yenu. Mulituuliza ya kwamba tujenge hii barabara kwa sababu nyinyi ni wakulima, nyinyi ni wafanyibiashara na mnataka barabara ndio iwasaidie mazao yenu ifike sokoni, muendeshe kilimo, muzalishe uchumi, ndio sehemu hii inuke. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo mimi nimekuja hapa. Hii barabara yenu sasa, naambiwa ya kwamba ati nyinyi mmesema ati tumewapatia barabara kinyasa. Ati sasa tubadilishe kinyasa iwe longi, eh? Mnasema sasa hii barabara iende mpaka Elementaita, si ndio? Ndio ikae smart. Hiyo ingine ni kinyasa. Nimekubali. Sasa Waziri Davis Chirchir yuko hapa. Sasa in the next 1 month tangaza kandarasi ya kuendesha hii barabara kutoka hapa mpaka Elementaita. Na hii ingine nimemwambia huyu contractor ambaye yuko hapa, hii barabara sasa tunataka itembee kwa kasi mpaka ifike kule Kiptangwanyi na iende mpaka Tangi Tano mpaka ifike Canaan, si ndio? Na nimemwambia kabla ya next year mimi nataka hii barabara iwe imekamilika, si ndio? Ndio hawa watu wafanye biashara, waendeshe mambo yao, wazalishe uchumi, watusaidie kilimo, tufukuze njaa, ndio Kenya iweze kuinuka. Tumekubaliana jameni? So hii barabara tutengeneze. Vile vile mimi naenda leo kuanzisha tena barabara kutoka Kongoni kuja Kasarani, alafu tutaunganisha mpaka iende ishikane Tangi Tano kupitia upande ile mwingine. Nyinyi mnanielewa? Na barabara zingine nyingi. Mimi nilikuwa juzi kule Kuresoi, nilikuwa juzi pia kule Molo, na tumekubaliana barabara za Nakuru kilomita 230 mpya ya lami tunatengeneza hii na Nakuru County. Tuko pamoja? Mimi niliwaambia mnipatie nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Najua uchumi ilikuwa imekwama, madeni ilikuwa imerundikana, tulikuwa na matatizo mengi. So kwa miaka mitatu nimenyorosha uchumi, sasa pesa imepatikana, tutajenga hizi barabara zenu. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? So hiyo barabara mimi nimesema kilomita 230 ya Nakuru tuko naye kwa budget 2.7 billion this year, na tunataka tuhakikishe kwamba tunafungua Nakuru kwa mabarabara vile tunafanya katika sehemu zingine za Kenya. Pia mimi nataka niwaambie nyinyi mkiwa watu wa Gilgil, mnajua saa zingine hii barabara kubwa ya kwenda Nairobi inaleta msongamano mkubwa sana, si ndivyo? Mpaka watu wanalala hapa Naivasha, wengine wanalala barabarani. Sasa mimi niliwaeleza hiyo barabara ni leni mbili, lakini hiyo leni mbili haitoshi. Sasa tutatengeneza iwe leni sita. Ala, ile leni sita barabara mnaonanga Ulaya, sasa itakuwa hapa Gilgil hapa kwenu. Ama mnatakaje? Kwani mnafikiri ile ya Ulaya haikutengenezwa na binadamu? Si ilitengenezwa na binadamu? Kama wale watu wa Ulaya walitengeneza, nani alisema sisi Kenya hatuwezi? Si tutatengeneza? Na tunaanza next month, hii mwezi wa 11, mimi nakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara kutoka kule Rironi mpaka Mau Summit. Alafu nimesema ikifika Mau Summit tunataka branch ingine iende Kericho, iende Kisumu, ingine iende branch ya Eldoret, iende mpaka Malaba kule Western Kenya. Ndio tufungue nchi yetu, usafiri ikuwe rahisi, tufanye biashara, tuinue uchumi, tufukuze umaskini, Kenya iinuke. Ama mnasemaje ndugu zangu watu wa Kongasis? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Vile vile Leo asubuhi nimekuwa na waziri wa mambo ya kawi ama stima. Tunajua sehemu hii yenu kuna watu wengi hawajapata stima, si ni kweli? Na tumetoa pesa ya serikali 2.6 billion for now, manyumba 22,000 tuunganishe stima. Na mimi nataka huyu mrembo wenu Martha apangane na waziri wangu ndio tujue sehemu gani bado iko giza, tupeleke stima, tuongeze mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ama namna gani? Si mnajua mahali iko giza shetani anapenda kukaa hapo kwa giza. Si tuweke mataa, tuweke mwangaza, ndio shetani awache kusumbua sisi. Ama mnasemaje? Si namna hiyo? Jambo la nne ambayo nimekuja hapa leo, mimi najua hapa Nakuru juzi tumeanza kupatiana title deeds ya mashamba. Leo mimi naenda kupatiana title deeds ya watu wa Kiptangwanyi. Mimi najua nyinyi watu wa Oljerai mnangojea title deeds zenu. Ni kweli ama si kweli? Mnanielewa? Mimi najua tumekuwa na shida kidogo hapo ya watu wa Limuru, watu wa sehemu hiyo, namna hiyo, namna hiyo, lakini sasa tumekubaliana wale watu tutawatafutia pesa, alafu nyinyi tuwapatie mashamba ambayo mko.